Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma mtume wake katika watu wasiojua kusoma au watu wa Ummul Qura. Alimtuma kuja kufanya nini? Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, kuwasomea aya zake na kuwatakasa. Baada ya kutakasika, wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, na kuwafundisha kitabu na hekima. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na ingawa hapo kabla walikuwa katika upotevu uliodhahir. Na jukumu hili atakuja kulifanya tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama zijazo, pale aliposema wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, ni kwamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatumwa tena kwa wengine wao walio bado kuungana naye. Kwanza ametumwa kwa watu wa Makka wasiojua kusoma, watu wa Ummul Qura. Halafu atatumwa tena kwa wengine walio bado kuungana nao. Hadharat Abu Huraira radhiallahu anhu anasimulia kwamba ilipoteremka aya hii wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa mara tatu, ya Rasulullah, ni nani hao ambao wewe utatumwa kwao lakini bado kuungana nao? Baada ya kuulizwa mara tatu, akaweka mkono wake juu ya bega la sahaba mmoja ambaye hakuwa ni Mwarabu, ambaye alikuwa ni Mwajemi, alikuwa anaitwa Salman Farsi. Akasema, lau kana al-imanu mu'allakan bithuriya lanalahu rajulun min haula, hata kama imani itatoweka hapa duniani na kwenda katika nyota ya kilimia, basi mtu kati ya watu hawa atatuletea tena imani ile. Hapa ilikuwa na maana kwamba imani itatoweka hapa duniani, kutakuwa hakuna imani tena kwa Waislamu, kama vile Mtume alivyosema, sayati zamanun la yabqa min alislami illa ismuhu, itafika zama Uislamu utabakia kitu isipokuwa jina lake tu. Wala yabqa min alqur'ani illa rasmu, na Qur'ani haitabakia kitu isipokuwa maandishi yake tu. Masajiduhum amiratun wa hiya kharabu min alhuda, misikiti yao itakuwa mikubwa imejaa watu, lakini itakuwa imeharibika kabisa kwa mwongozo. Sasa hali ya namna hii itakapotokea, Mwenyezi Mungu atamtuma mtu mwingine ambaye hatakuwa Mwarabu. Kama ingekuwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam yule yule aje, basi kulikuwa na haja gani ya kuweka mkono wake juu ya bega la mtu asiyekuwa Mwarabu na kusema mtu kati ya watu hao ataileta tena imani ile? Ilikuwa na maana kwamba katika zama hizo Mwenyezi Mungu atamleta nabii mwingine atakayetokana na Waislamu ambaye hatakuwa Mwarabu, atakuwa ni Mwajemi. Huyo ataileta tena imani hiyo, na huyo kuja kwake itakuwa ni kama kuja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu atakuwa ni mwakilishi, mtumishi mtiifu na mkamilifu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatlu alaihim ayati wa yuzakihim. Leo sisi tumempokea Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, ambaye ameutangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu amemtuma akiwa ni nabii aliyetokana na Waislamu, ambaye amepata daraja hili kwa sababu ya kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuja kufundisha chochote ila kile kilichofundishwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambacho watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekisahau. Naye kazi yake ni nini? Ni ile ile aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii inathibitishwa na sura Al-Imran aya 165 pale Mwenyezi Mungu anasema, Laqad manna Allahu ala almu'minin, Mwenyezi Mungu amewafanyia hisani waaminio. Waaminio ni wale waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh ba'atha fihim, alipotuma kati yao, kati yao nani? Kati ya waliomwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasulan min anfusihim, mtume kutoka miongoni mwao. Miongoni mwa nani? Mwa wale waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anafanya nini? Vile vile hatua kwa hatua kama ilivyoelezwa katika sura Juma, katika sura Al-Imran hapa inasema hivi hivi, yatlu alaihim ayati, anawasomea aya zake, waizakihim, na kuwatakasa, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na kuwafundisha kitabu na hekima, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ingawa hapo kabla ilikuwa katika upotevu uliodhahiri. Huyu anayesemwa hapa mtume atakayetokana na wale waliomwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika ndiyo yule mtume aliyosemwa katika sura Juma, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, mtume atakayetokana na waaminio wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakuja kufanya nini? Kuwarudisha katika utakaso. Na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam, kazi kubwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu ni nini? Yaktulu al-khinzira wa yaksiru as-saliba, kuua nguruwe na kuvunja msalaba. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wa Ahmadiyya tuelewe kwamba kazi kubwa aliyokuja nayo Sayyidina Ahmad, kwanza alianzia kuua nguruwe. Yaani kufanya nini? Kututakasa, kuua nguruwe waliomo katika nafsi zetu. Nguruwe ni mnyama mchafu, kuondoa uchafu uliomo katika nafsi zetu, kutufanye tuwe cha Mungu. Na ukitazama maandishi na vitabu vya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam na kauli zake, kuna hazina kubwa sana. Ziko sehemu mbili, department mbili katika maandishi yake. Yako maandishi yake, maelezo yake ya utakaso, na yako maandishi yake ya kuitetea dini ya Kiislamu kwa hoja na dalili. Nimeona baadhi ya wanajumuiya wamezama sana katika kuvunja msalaba, wakasahau katika kuua nguruwe. Kama tunataka tupate mafanikio sawa sawa, watu waingie na kubaki ndani ya jamaati yetu bila kutoka, ni lazima kwanza tuhakikishe tumeua nguruwe, tumeingia katika ile department ya kuua nguruwe, halafu ndio tutaingia katika department ya kuvunja msalaba. Mwenyezi Mungu anasema ittaqullah wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuelimisheni. Kwa hiyo kadiri utakavyozama katika takwa, basi ndivyo hivyo utakavyopata elimu zaidi, na hiyo elimu inakuwa kwa hakika ni ya uhakika zaidi. Kwa hiyo kila mmoja wetu ni lazima ajitahidi kuelewa kabisa kwamba makusudio ya kuja kwa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam kwanza ni kututakasa, kuwacha Mungu wa hali ya juu sana. Na mitume wote watakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inasema kazi yao itakuwa ni nini? Leta takwa, kuimarisha takwa na matendo mazuri. Kwa sababu ile aya katika sura Al-A'raf aya 36 inasema imma ya'tiyannakum rusulun minkum, bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, yakusuna alaikum ayati, watuelezeni aya zangu, famanittaka wa aslah fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, basi atakayemcha Mwenyezi Mungu na kufanya vitendo vizuri haitakuwa hofu juu yao wala watahuzunika. Kwa hiyo makusudio ya mitume wote watakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuimarisha takwa ambayo nafiki iliyokithiri, ujahili uliokithiri, watu wamekwenda mbali kabisa na Uislamu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ameona hii haifai, ndio maana ametuletea mjumbe wake akitokana nasi Waislamu. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam alikuwa na asili ya Uajemi, na ndio ametuletea tena ile imani. Leo ndani ya jumuiya hii ya Waislamu Ahmadiyya wanapatikana watu ambao dunia inakiri kwamba kwa hakika hawa ni wacha Mungu. Kwa hiyo ni kila jukumu la mwanajumuiya kuhakikisha kwamba amezama sana katika vile vitabu ambavyo vimetilia mkazo sana kuua nguruwe, yani utakaso. Kitabu cha Safina ya Nuhu, Hekima ya Mafundisho ya Kiislamu, na kuna vitabu vingine vingine vya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, baadhi ya sehemu zake zimeeleza sana mafundisho ya utakaso ni kitu gani. Tuzame sana katika hivyo, halafu Tukiwa tumepambwa na takwa na matendo mazuri, basi tutaona kwamba mahubiri yetu yataleta mafanikio sana. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kutekeleza hayo. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar